Hello babe. Mambo? I miss you, I miss you too. Ni siku mingi babe. Umenikumbuka leo. Ulikuwa umetaka pesa ya kushuka? Ulikuwa pesa ngapi? Ah, babe usiwenge na shaka. Mi vitu na pesa hizi usikuwe na wasiwasi. Shilingi 500. Fanya hivi. Wacha nikuwekee 1500. 1500 inaweza kufanyia? Wacha nikuwekee 1500. Wacha oh, kuna style umeona umetaka kunitumia WhatsApp. Haya bebu, sasa hiyo style itakuwa mzuri, haina shida. Sasa wewe itume WhatsApp, hata saa hii simu yangu hii naona moto inakatakata, lakini naona tutaelewa. Nitaingia tu WhatsApp saa hii nione. Naingia tu WhatsApp saa hii saa hii. Haya bebu, 1500 nakuwekea saa hii. Haya, sawa. Ati watu mali safi. Sasa mimi mwenyewe niliangukia demu mali safi. Hano demu hata akiniambianga tu anataka hata shilingi 500 ya kushuka, naonanga tu nimwekee 1000. Sasa juzi niliiba kuku ya Nafula, jana nilivuta mbuzi ya Nabwire. Sasa leo nitauza nini? Huyu msichana pia ananiweka kwa headache na siwezi taka kukosana naye kwa sababu huyu msichana mwenyewe quality yake ni quality ile ukitembea nayo kila mtu anakupea heshima. Nifanye nini? Ah, sasa itabidi tu nipige hesabu zingine. Kama amekubali, wacha pesa ya mbuzi nayo ikutosha. Wacha nione vile kutakuwa. Wacha nione sasa vile kutakuwa kama hizi mzee aliunda hii. Sasa mzee aliunda hizi na market baada hajapeleka, itabidi tafute kama 300, 600, namtaka 500.
Niaje ndugu yangu?
Ah, niaje Raja?
Poa sana.
Uko fiti?
Mimi niko fiti.
Mambo ya kupotea.
Umepotea? Mimi niko tu mash.
Ah, mi unaniona mi nakaanga tu hivi smart smart hapa, sinanga shughuli mingi mingi kuzunguka siku hizi.
Hata mimi niko na mashughuli, nimekuwa na mashughuli hivi nyingi.
Naona.
Ndio nimemalizia sawa. Nimesema acha nikuje nikutembelee.
Naona umenitembelea lakini niko mbaya leo, niko na stress sana.
Stress gani tena ndugu yangu?
Nyanya yangu ni mgonjwa.
Ni mgonjwa?
Alafu sasa ni wiki moja, alafu huyu babu yangu pia ni mgonjwa.
Kuanzia lini bana?
Hata hizi vitu nauza tu vitu zake hizi nione vile naweza mtibu.
Hii unauza pesa ngapi hizi vitu?
Kwanza niliona kwa nyumba yako una viketi, sasa itabidi wewe hata kama unaweza nipea ni tiriso tiriso, lakini wewe utaona wewe mwenyewe che unaweza nipea. Kama unaweza nipea 600 kwa zote wewe ubebe uende.
600.
Wewe niwekee kwa simu pesa bwana.
Sawa, haina shida sana.
Niwekee kwa simu, weka namba, weka namba. Weka namba, weka namba uniwekee hizo pesa. Namba yangu si unaijua?
Yeah, naijua.
Weka namba, unajua sasa hivi tu ni digital. Sasa hivi tunadili tu na M-Pesa, vitu ya nini nini. Na kuna demu nitaka nitaangalia kwa WhatsApp hapo. Kuna shughuli niko huko na yeye, nitakuja kwako huko.
Dem tena ndugu yangu. Wewe wasichana watakumaliza wewe.
Dem. Unajua mwanaume ni wanawake.
Mambo ya wasichana hii nilikwambia achana nayo.
Mademu lazima naona imeleta Eric Raja.
Oh, imeingia? Yeah.
Eric Raja. Sasa we beba mzigo.
Sawa, acha tutapatana.
We beba mzigo, we endaanga, sisi tutaonana sawa? Haya. Sasa wametoa 600, 600. Acha nimwekee 500 kwanza ya kushuka. 100 ibaki ya kukunywa. Bili imeisha. Biashara ni chap chap. Wanawake ati Ruto amesema ati kuoa bibi ni tano. Bibi tutaoa aje tano na moja peke yake anakushinda kulisha. Kwani sisi ni wajinga?
Viketi yangu iko kwa nyumba hapo kweli?
Kwa watu wako kweli.
Mtu alichukua viketi yangu, inaonekana ni kijana wangu huyu amesha kunywa hata amelewa.
Mzee, mzee,
Wewe, mimi. Hiyo si ni pombe yenye umeuza viketi yangu.
shida ni gani mzee?
Unalewanga kweli, utakuwa mtoto mzuri.
Ruto ametoa Gachagua. Gachagua ndio huyo amerudi nyumbani. Sasa wewe maisha ni gangari.
Sasa wewe naye unataka urudi nyumbani.
Nataka viketi yangu yenye ulichukua.
Viketi gani? Ah, viketi ulizako maybe Rasideno anaweza kuwa anajua.
Hii pombe ulipata wapi pesa?
Mi viketi sijui story na vireketi kama Rasde.
Rasdeno mgani?
Yeah.
Ati wewe ndio unajua maneno ya viketi yangu.
Rasdeno mgani? Viketi gani? Viketi yenyewe nakwanga hapa.
Eh.
Mimi nimekuja na shida mzee apeleka wapi viketi?
Mzee,
Huyu ndiye
Sema tu vizuri, Rasdeno mgani?
ameenda akalewa na hii.
unajua bro,
Nimeuliza tu vizuri, Rasdeno mgani?
bro, bro.
Eh.
Sasa nilidhani unajua
Hakuna kitu ya kwa umesema Rasdeno alichukua, Rasdeno mgani?
sijasema ulichukua,
Labda naweza kuwa ndugu yangu mwingine anajua Rasdeno kando na mimi sema.
nilidhani vile nimekuacha hapa, vile nimekuacha hapa tu wewe ndio umechukua.
Mimi nataka viketi yangu.
Kwani wewe hujachukua?
Usipoacha ukoro utawao.
Kijana yangu huyu anataka kuharibu vitu yangu sana.
Juzi nilipata ripoti alikuwa sijui ati mbuzi sijui ana fulani sijui ana wiro huko chini.
Mbuzi
Akauza.
ikapotea.
Anadai watu wajui walimweka tu.
Na si wewe pia
Sijui tena juzi ati kuna nani huyu jirani yetu anaitwanga nani?
Akaiba kuku.
Huyu Owino huyu. Alikutana naye alikuwa amebeba makuku kwa magunia zimejaa hivi saa 10 ya usiku. Alikuwa anatoa wapi makuku?
Kwenda kulewa tu.
Hapa tangu mama yetu akufa tujafuga kuku ingine hapa.
Na nyinyi mnafikiria kukuwa tajiri si rahisi, lazima ung'ang'ane.
Kuku ulitoa wapi ulileta kuuza usiku? Ndio maana mimi niliamka usiku, niliamka saa 10 kwenda nje kujisaidia na kupata mlango iko open. Nikashindwa nani amefungua mlango. Kumbe alikuwa ameenda kuiba kuku za wenyewe kwenda kuuza.
Nyinyi mnafikiria tajiri wote wanafanyanga kazi, ni ile Mungu tu anawasaidianga kwa
Za wenyewe.
Usipoacha wizi.
maneno mbili mbili tatu.
Huyu amejaa kwa malaya huko nje.
Wacha atakutana na wanaume wenzake,
Mzee niko
Amejaa kwa maneno mama wazee huko nje
watamweka kwa laini.
mzee niko na katoto nikileta hapa hata utashituka.
kuna msichana mwingine anatoka pale kwa kona pale kwa mandizi mingi pale.
Hiyo kasichana hiyo ndio kanafanya naiba makuku
Huyo msichana amekula wanaume wangapi kwa hii area? Asa anauza ati
Na yeye pia si yeye pia atafuteko tusemeko pale kwa kona akoko manywele tu nini iko hapo nini anatuambia manywele tu.
mbuzi ya watu.
Akoko hata na msichana. Wewe ndio tabia ya mzee ilikufuata. Mzee huyu kama mama alivuta wakaletea yeye mama hapo.
Mimi nilifutiwa mama yako kama nimempenda.
Kuanzia mama akienda ushaona hapo. Hakuna.
wewe ulifanya hata mama akakufa kwa hii boma.
Hakuna. Na sasa kama alikufa kaleta mwingine, kwani amekufa yeye pia?
Hakuna nini?
Si bado nguvu iko?
Mimi bado sijafikiria kuoa kwa sababu mama
Hmm? Nguvu si iko?
Usipokuwa na heshima.
yako alikuwa mjinga sana.
Mzee hata naweza piga wewe kofi
Usipokuwa na heshima kwa hii
Kama
wewe.
wewe jaribu kuuza mzaa kana huyo kijana.
unanipiga piga piga sasa,
Anataka kwanza kuibanga vitu hapa, anaiba vitu anataka kujifanya ndio kichwa ngumu hapa, si ndio?
unakuja kuwa
Unasema nini mzee?
Anajifanya ndio
mkali kwangu.
Mzee anasema
achana na mzee.
Wacha wewe, wacha wacha
Wacha kwanza leo anataka wewe unataka kwanza
mzee wewe
wakuingize kwa nyumba,
kuchezanga mzee hapa.
ndio unaleta shida.
ingiza kwa nyumba,
Leo unataka kujua hujui.
Mzee wewe ndio unaleta shida.
Analeta shida kuja hapa.
peleka yeye kwa nyumba ndio tunipe discipline.
Yeye leo anataka kwanza kuibia watu, kuharibu watu boma hapa.
Eh?
Kuharibu jina kwa watu wazuri hapo unataka kwanza kujinga.
Wacha nilete fimbo. Anaenda kuleta
Ai, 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 ai,
Eh?
ujinga siku hizi.
ai.
Ujinga kuingia leo vipo tumalizane na yeye haraka.
Wewe
Mzee, ngoja kwanza mzee.
Ujinga.